Baby. Inabidi twende uangalie nyumbani eh? Eh?
Yaani pia nimemfuata mama mdogo huko. Anaishi huko kata ya pili.
Ah. Aya. Nashukuru sana.
Aya, baby, nitakusaidia kubeba hivi.
Wewe.
Kuna vitu zangu huko.
Ah, vitu gani? Baby, unajua maisha haiko kwa kuishi kazi moja tu. Maisha ni kwenda kutafuta maisha. Ah, unapita huku huku.
Huko ndo.
Ah, huko.
Ah.
Ah, huko. Ah, maisha ni kutafuta. Baby, nyumbani hapa. Ah, tuketi humu eh?
Nyumbani baby. Na hiyo utatia wapi?
Ah, hiyo naweka hapa.
Najua hii ya kwangu hii sitakupa tena.
Mimi ndakuchinjia kobe eh? Ah, ndakuchinjia kobe wewe. Eh, baby.
Kweli baby.
Ah. Baby.
Kwa hiyo
Panjo nyumbani eh? Ah.
pazuri sana napafurahia.
Ah.
Unaishi hapo na nani?
Mimi naishi hapa na babu. Babu, sijui kama anaenda wapi. Babu! Babu!
Nakuja.
Hebu njoo babu. Baby, asante hapa.
Karibu. Shikamoo babu.
Baby eh? Unaona babu eh? Babu wangu huyo. Eh? Ananipokea vizuri, ananilea vizuri, nimemkamata kama babu wangu.
Nashukuru kumfahamu.
Babu, mpenzi wangu huyo.
Anaitwa nani?
Mpenzi wangu, mpe jina lako eh?
Kwa hiyo babu, mimi naitwa Furaha.
Eh?
Furaha furaha tu.
Ah.
Eh?
Babu, wewe pia una mambo wewe.
Babu, unajua nilikueleza vitu ambavyo naacha mimi naonekana huku eh?
Eh.
Ndio huyo.
Ndio huyu.
Ah.
Ah, nzuri eh.
Ah.
Kwa hiyo baby, samahani kwanza kama nitakuwa tena nimekosea.
Yeah?
Sasa kwa hiyo vipi huko wakati siku huko mjini tunajua umeshafariki.
Mpenzi wangu, ujue kwamba kakako anifanyizia vitu ambavyo havistahili. Ndio hiyo vitu ambavyo havistahili.
Kwa kweli baby, pole sana. Yaani naomba unisamehe kwanza mimi binafsi. Kwa kweli nimepitia maisha matabu sana. Ambapo mimi nimenong'onezea kwa sasa hivi. Yaani babu, nashukuru ambapo umemfanyia mpenzi wangu.
Asante sana.
Mungu mwenyewe tu ndo akujalie neema, akupe maisha marefu.
Asante. Unaendeleaje sasa nyumbani?
Ah, yaani huko na mimi pia nimeshatoka huko, naishi na mimi hapo hivyo kwa mama moja hivyo Ukunda.
Ah. Ngambo ya pili huko.
Eh, ndio.
Karibu sana mama.
Si, baby, hapa ndio nyumbani. Unanitafutia hapa tu. Eh? Unanielewa?
Ndio baby.
Aya. Oh, babu.
Bado tunaanza kwa sasa hivi niende kamweleze mama.
Haujala.
Ah,
Utarudi vipi?
Eh? Tumia kwanza mimi nikutayarishie. Eh.
nitayarishie baby. Hata maji ya kunywa.
Maji ya kunywa.
Eh.
Ah, wewe. Hamna vitu vya kunywa maji ya kunywa eh? Lakini urudi ukuje nyumbani na kutayarishia vitu vizuri eh?
Nikuje. Kweli, yaani nende nikachukue begi langu, nikuje sita ah, yani.
Haya. Ah. Babu eh? Mpenzi wangu huyu. Aende nyumbani kwao ila kuja.
Akae hapa.
Akae hapa.
Tunakaa naye hapa.
Safi sana kabisa. Safi sana. Karibu mwanangu.
Ndio babu.
Asante.
Babu, nakuja?
Rudi usiku mwanangu.
Nakuja.
Naenda kula maboki.
Natoka sokoni bado mtoto wangu hafika jamani. Vipi huko shambani? Kuna mambo huko? Mazungumzo mengi kabisa. Umelima sana huyu mtoto. Nimfuate. Acha basi nipigie nimwambie. Mwanangu bado wapo. Ukawa?
Mama. Yani mama nina raha mamangu.
Una raha?
Mama, yani nina raha mama, sijui hata nimpatie Mungu ya mbinguni nini mama.
Kivipi? Kivipi mwanangu?
Mama, nimemwona mpenzi wangu mama.
Yesu Kristo. Asante baba.
Mama, nimemwona.
Nilikuarifu jamani.
Yani hapo mama, hapo kwako mimi sibaki, namfuata mpenzi wangu.
Yes.
Ah, mama.
Asante, asante.
Mama.
Nilikuambia hivi mwanangu, huyu Mungu alale usingizi.
Yani mama.
Maana Mungu atapinduza tu, wewe utamwona hivi macho kwa macho. Unamwona?
Yani mama, mimi hapa kwako sibaki mama, naenda mimi.
Hebu chunga. Hebu chunga kidogo mwanangu. Nakwambia tu. Nakwambia tu mama.
Mama, mwanao anaenda anarudi.
Waenda. Hebu nikwambie mwanangu. Huko kuna mabinti wengi, ila nakwambia tu vitu mbili ya maana. Umheshimu mume wako. Umheshimu na umupende tena na umvumilie.
Aya, yani mama nampenda sijui.
Na na uwapende sana.
Yaani mama nakuahidi nitaishika sheria na masharti ya mume wangu.
Asante.
Na ndajifunza.
Nakutakia uvumilivu mwema, utiifu na uhodari.
Asante mamangu. Oh, ndio mama.
Asante.
Babu, mpenzi wangu huyu.
Safi kabisa.
Mpenzi wangu huyu.
Safi kabisa, mzuri eh?
Basi unajua maisha ni magumu. Basi tutaishi naye hapa.
Hapa.
Tutaishi naye hapa? Haya. Hiyo itakuwa vizuri sana babu eh.
Lakini namuona mtaratibu.
Mpenzi wangu ni mtaratibu sana. Lakini kakake anamchanganya sana.
Nakumbuka hiyo. Ushawahi kunielezea?
Hiyo ndio tatizo ambayo inaacha mimi nafika huko. Ndio tatizo hilo. Kaka yake.
Mwanangu, naomba tusamehe. Kwa sababu sisi pia Mungu anatusamehe kwa vitu vingi sana ambavyo tunatenda bila sisi kujua.
Babu, nimefika.
Karibu.
Karibu.
Ndio.
Wewe. Ha, babu, naweka huko eh?
Karibu. Keti mama, kiti.
Haya.
Sasa hizi nyumba.
Safi tu babu. Ila mama amekusalimu sana.
Napokea hiyo salamu.
Nasema Mungu akipenda mimi pia atakuja kutembelea siku ijayo.
Asante. Ah, nzuri kabisa eh. Ah, tutaketi hapa.
Ah.
Wewe.
Nini wewe pia unapenda kunong'oneza mengi.
Habari ya mama?
Mama yuko fresh tu anakusalimu.
Kwa nini unamwacha huko nyumbani? Eh?
Nimache kuna andaa vitu vidogo vya kukula.
Sawa. Babu. Basi unajua kwamba maisha tu tutavumiliana tu na mpenzi wangu.
Na maisha ni magumu.
Babu, kuna nini tena babu? Eh, babu.
Safi kabisa. Niko lakini kikohozi tangu juzi nanisumbua sana.
Pole babu.
Utapona tu babu.
Lakini kuna mambo ambayo nilitaka niwaelezee, kwa sababu mimi sikupata neema ya kupata mtoto, na ndio hii inanikera moyo sana, lakini kijana yangu hapa nakamata kama mtoto wangu, na kuna zawadi ambao ninapenda niwape,
Zawadi gani babu?
sababu mnajua hapa ni kijijini,